Maelfu wamepoteza maisha. Maelfu wameachwa na majeraha na makovu ya kudumu. Mamilioni wamekimbia makazi yao. Miji imegeuka vifusi. Na dunia imegawanyika kisiasa, kiuchumi na kijeshi. Hii tu si vita ya risasi na makombora. Hii ni vita ya ushawishi. Hii ni vita ya mamlaka. Hii ni vita ya nishati. Ni vita ya madaraka ya kimataifa. Hii ni simulizi ya vita kati ya Urusi na Ukraine vilivyopiganwa tangu Februari 24 mwaka 2022. Miaka minne sasa imetimia. Tutaangazia athari zake kwa Urusi, Ukraine na dunia nzima.
Товарищ командир, окончена предстартовая подготовка вызвана на торс торпедных аппаратов 3-4.
Tarehe 24 Februari mwaka huu 2026 imetimia miaka minne ya vita vya Urusi na Ukraine. Kumbukizi zinasema hivi. Mapema ya tarehe 24 Februari mwaka 2022, alfajiri ile, wakazi wa Ukraine wakiwa wamelala wakiota njozi za mapema kabisa, ghafla zaidi ya mashambulizi 100 yaligeuza njozi zao vilio, huzuni na kugaga.
We begin the ceremony to honor the memory of the defenders of Ukraine who fell in the Russian-Ukrainian war.
Urusi ilianzisha uvamizi wake kamili dhidi ya Ukraine. Vikosi vya ardhini vya Urusi vilivuka mipaka kutoka kaskazini mwa Belarus kuelekea Kiev, mashariki mwa Urusi kuelekea Kharkiv na Donbas kusini, na kutoka Crimea kuelekea Kherson na Mariupol na maeneo mengine, wakishambulia miundombinu ya kijeshi, rada na viwanja vya ndege kama malengo makuu ya kwanza. Uvamizi huu ulioanza kama operesheni iliyotarajiwa kuwa ya haraka na ya muda mfupi, lakini sasa uvamizi huo umegeuka kuwa vita vya muda mrefu vilivyobadilisha si tu hatma ya mataifa mawili, bali pia sura ya usalama wa Ulaya, mizani ya nguvu duniani na namna vita vya kisasa vinavyopiganwa. Vita hivi sasa vimedumu muda mrefu sawia ukilinganisha na vita vya Ujerumani ya Nazi dhidi ya Umoja wa Kisoviet mwaka 1941 hadi mwaka 1945, vinavyojulikana nchini Urusi kama Vita Kuu ya Uzalendo. Vita hivi vinapiganwa baina ya wanaume wawili, mmoja ni Vladimir Vladimirovich Putin, rais wa Urusi tangu mwaka 2012, yani miaka 14 hadi sasa, baada ya kuhudumu hapo awali kama rais pia kwa miaka 8 kuanzia mwaka 2000 hadi 2008, hivyo sawa na miaka 22 sasa. Aliwahi kuwa waziri mkuu wa Urusi kuanzia mwaka 1999 hadi mwaka 2000 na tena kuanzia mwaka 2008 hadi 2012. Mwingine ni Volodymyr Oleksandrovich Zelensky, rais wa Ukraine ambaye amehudumu kama rais wa sita wa Ukraine tangu mwaka 2019 hadi sasa, yaani sawa na miaka 7. Huyu aliwahi kuwa mwigizaji na mchekeshaji kabla ya kujitupa kwenye uwanja wa siasa. Wawili hawa wote ni wasomi wenye shahada ya sheria kila mmoja, Vladimir Putin akiipata mwaka 1975 licha ya baadaye kuongeza shahada ya uzamivu ya uchumi aliyoipata mwaka 1997. Volodymyr Zelensky yeye shahada yake aliipata mwaka wa 2000.
Wakati uvamizi ulipoanza, wachambuzi wengi waliamini kuwa Urusi ilikusudia kuilazimisha Kiev irejee katika mzunguko wa ushawishi wa Moscow na kurekebisha muundo wa usalama wa Ulaya ulioundwa baada ya vita baridi, na hata uongozi wa Urusi ulionekana kutarajia operesheni fupi na yenye mafanikio. Lakini Ukraine haikutetereka wala haikuporomoka haraka. Badala yake ilijipanga, ikapata msaada wa kijeshi, kifedha na kisiasa kutoka kwa Marekani na nchi za Ulaya, na vita vikageuka kuwa mzozo wa muda mrefu wa uchovu. Rais wa Urusi Vladimir Putin alisisitiza kuwa operesheni hiyo ni kwa ajili ya usalama wa Urusi na kulinda maslahi yake ya kimkakati. Kwa upande mwingine, uongozi wa Ukraine umesema ni vita vya kujihami dhidi ya uvamizi wa moja kwa moja wa ardhi yake. Kwa mtazamo wa kimataifa, vita hivi vimechochea mijadala mikubwa kuhusu mipaka ya mamlaka ya kitaifa, upanuzi wa NATO na mustakabali wa utaratibu wa usalama wa Ulaya. Baada ya miaka 4, vita vimeendelea kusonga kwa kasi ya kupanda na kushuka. Hakuna takwimu rasmi kamili za hasara kwa pande zote, lakini vyanzo huru vya ufuatiliaji na tathmini za kijasusi za Magharibi vinaonyesha maelfu mengi ya wanajeshi kutoka pande zote wameuawa au kujeruhiwa vibaya. Miji kadhaa ya Ukraine imeharibiwa vibaya, huku Urusi nayo ikipoteza idadi kubwa ya askari na vifaa vya kijeshi. Mojawapo ya mabadiliko makubwa ni matumizi ya ndege zisizo na rubani, yani drone, ambapo mwishoni mwa mwaka 2023 na kuendelea 2024 na 25, droni zilijaza pengo la upungufu wa askari na silaha nzito, huku Ukraine ikiongeza ubunifu katika uzalishaji wa droni ndogo za gharama nafuu kwa mashambulizi na upelelezi. Urusi nayo ilipanua matumizi ya droni za mashambulizi ya masafa marefu, zikiwemo zile zenye vihisi mwendo na mifumo ya kiotomatic. Mapinduzi haya ya kivita imewafanya wataalamu wa kijeshi kote duniani kukiri kuwa vita vya Ukraine vimekuwa maabara ya vita vya karne ya 21. Kwa raia wa Ukraine, vita si nadharia, ni uhalisia wa kila siku. Katika miji ya mashariki kama Kramatorsk na Kharkiv, mashambulizi ya makombora na droni yamekuwa sehemu ya maisha ya kawaida. Baadhi ya wakazi wameondoka, wengine wamebaki katika makazi yao. Upungufu wa askari umekuwa changamoto kubwa. Serikali ya Ukraine imekabiliwa na ukosefu wa ndani kuhusu mbinu za uandikishaji jeshini. Wakati huo huo, viongozi wa kijeshi wanasisitiza kuwa bila kuongeza nguvu kazi, ni vigumu kuzuia mashambulizi ya Urusi katika baadhi ya maeneo ya mstari wa mbele. Kiuchumi, Ukraine imeendelea kutegemea msaada wa nje. Miundombinu ya nishati imekuwa ikilengwa mara kwa mara na kuathiri huduma za umeme na maji. Hata hivyo, uchumi umeendelea kufanya kazi kwa kiwango fulani, huku sekta ya teknolojia na uzalishaji wa kijeshi ikikua kwa haraka. Ndani ya Urusi, vita vimeacha alama inayoonekana na isiyoonekana. Katika miji kama Yelets na Lipetsk, mabango ya kuhamasisha kujiunga na jeshi yameonekana wazi, yakiahidi malipo makubwa kwa wanaojiandikisha, huku serikali haijachapisha takwimu rasmi za waliouawa, lakini makaburi mapya na michoro ya ukutani ya wanajeshi waliopoteza maisha ni ushahidi wa gharama za kibinadamu. Kiuchumi, Urusi imekabiliwa na vikwazo vya Magharibi. Licha ya hayo, imefanikiwa kuendeleza mapato kupitia mauzo ya nishati kwa masoko kama China na India. Mbali na uwanja wa vita, uchumi umeathirika.
Nakisi ya bajeti imeongezeka. Kodi ya ongezeko la thamani VAT imepandishwa kutoka asilimia 20 hadi 22 kwa maelezo kwamba mapato hayo yataelekezwa katika ulinzi na usalama. Mtangazaji wa televisheni ya serikali Dmitry Kiselev amewahi kusema wazi kuwa Urusi inaishi katika wakati wa vita na kwamba bajeti ya kivita ni muhimu. Kwa baadhi ya Warusi, vita vinaonekana kama suala la heshima na usalama wa taifa. Kwa wengine, ni chanzo cha mzigo wa kiuchumi na sintofahamu kuhusu malengo yake ya mwisho. Mashambulizi ya drone kutoka Ukraine yamefika katika baadhi ya mikoa ya Urusi, jambo ambalo halikuwahi kushuhudiwa kabla ya mwaka 2022. Hii imebadilisha hisia za umbali wa vita kutoka kuwa huko mbali hadi kuwa karibu na nyumbani. Katika uwanja wa kimataifa, vita vimeonekana mgawanyiko wa wazi. Marekani imekuwa mtoaji mkuu wa msaada wa kijeshi kwa Ukraine katika miaka ya mwanzo. Hata hivyo, mjadala wa ndani kuhusu gharama za vipaumbele umeongezeka. Rais wa Marekani Donald Trump aliwahi kudai kuwa angeweza kumaliza vita haraka, lakini mazungumzo yaliyofanyika hayakuzaa suluhu ya kudumu na kuacha mfupa huu kuendelea kuwa mgumu. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio amekiri hadharani kuwa bado haijulikani kama Urusi iko tayari kwa makubaliano ya amani ya kweli au la. China imechukua msimamo wa tahadhari, haijatoa msaada wa moja kwa moja wa kijeshi wa wazi, lakini imeendelea kushirikiana kiuchumi na Moscow. India nayo imenunua mafuta ya Urusi kwa bei ya chini. Ulaya imeongeza bajeti za ulinzi licha ya kuwa utekelezaji wa malengo haya ni jambo la mchakato wa muda. Miaka 4 ya vita hivi imeibua swali la msingi: nani atalinda Ulaya? Muungano wa NATO ulijengwa juu ya dhana kwamba Marekani itakuwa nguzo ya usalama wa bara hilo, lakini mijadala ya kisiasa ndani ya Marekani imefanya Ulaya kufikiria upya utegemezi wake. Wachambuzi wengi wanaonya kuwa kama mstari wa mbele wa Ukraine utaporomoka, usalama wa Ulaya Mashariki unaweza kuwa katika hatari kubwa zaidi. Wengine wanaamini kuwa Urusi tayari imeelemewa vya kutosha na haina uwezo wa kupanua vita zaidi. Hadi sasa tathmini hizo zinabaki kuwa makadirio wala si uhakika. Kwa Warusi na wa Ukraine wa kawaida, vita vina maana ya kupanda bei kwa bidhaa, ajira kupungua na hofu ya kupokea habari mbaya kutoka mstari wa mbele. Wengi hawana ushawishi wa moja kwa moja juu ya maamuzi ya kisiasa, lakini wanaishi na matokeo yake. Katika Ukraine kuna msimamo wa kutetea uhuru wa taifa. Katika Urusi kuna mchanganyiko wa uzalendo, kukubali hali halisi na uchovu wa kiuchumi. Pande zote mbili zina hasara za kibinadamu na gharama za kijamii. Miaka 4 ya vita imebadilisha vita vyenyewe, imeharibu miji, imeongeza bajeti za ulinzi na imeyumbisha utaratibu wa kimataifa. Hakuna ushindi wa wazi kwamba upande wowote uko karibu na ushindi wa haraka. Hakuna makubaliano ya amani yaliyodumu. Badala yake kuna mzunguko wa mashambulizi, mazungumzo mafupi, vikwazo vipya na matarajio yanayobadilika. Kwa mtazamo wa kimaadili ya kibinadamu, vita vinaendelea kuwa mzozo kwa raia wa pande zote. Kwa mtazamo wa kimkakati, Imekuwa somo la dunia kuhusu mipaka ya nguvu za kijeshi na gharama za migogoro ya muda mrefu. Kadri vita vinavyozidi kusonga hadi mwaka wa 4 sasa, swali halisi si nani anaonekana kushinda leo, bali ni dunia ipi itabaki kesho na kwa gharama gani? Msimulizi wako ni mimi Jerome Robert.